Waislamu wa zama hizi walivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni wa kawaida na ni mwepesi mno kwao kuliko wanadamu wenzao. Huwa mara nyingi napenda kutumia mimbari hii kukwambieni mfano moja. Lau kama mwanadamu wenzetu anasema leo hii kitu fulani marufuku, wanadamu taacha. Au upo na gari yako huko maeneo fulani, unakutana na tangazo kubwa barabarani, marufuku kupita eneo hili, ni eneo la jeshi. Ulikotoka hata kama ni kilomita 500 utarudi tu. Mwanajeshi anatisha. Lakini Mungu anasema acheni riba. Kama mnaendelea na riba, mmetangaza vita na mimi na mtume wangu. Ndio kwanza watu kama hawasikii. Kwa sababu ya kwanza ya kuenea kwa riba katika jamii ya Kiislamu, kutomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma sabab athani, adam al-iman au qillatu al-iman, uchache wa imani za watu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu sharti aliyotoa aliposema ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minina, kama mtakuwa waumini wa kweli. Bimaana kama unaendelea na suala la riba, wewe si muumini, imani yako ni ndogo mno. Hiyo pia. Imma sababu thalith huwa kasratu tamaa, kukithiri kwa tamaa. Naam, alhakum takathur hatta zurtumu almaqabir, mmedanganyika na kutafuta wingi wa mali hapa duniani, mkaghafilika na suala zima la akhira, mpaka mkajikuta tayari mmeingia kaburini, mmekufa. Kalla saufa ta'lamun, mtakuja kujua humo kaburini adhabu zake. Thumma kalla, kisha mtakuja kujua tena siku ya Kiyama. Saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, tashuhudia moto wa jahim, anasema. Thumma latarawunnaha aina al-yaqin, tashuhudia kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, lazima siku ya Kiyama uulizwe juu ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume, la tazalu au la taqumu qadamu 'abdin yawma al-qiyama hatta yus'ala an arba'i khisalin, nyayo la mja halitonyanyuka siku ya Kiyama katika uwanja wa hukumu mpaka uulizwe mambo manne. An malihi min aina iktasaba, mali yake aliichuma chuma vipi? Ya kwanza. Wa fima anfaqa, aliitoa toa vipi? Kama ilikuwa kazi yake anawafadhili mamisi na football, vitu vya kidunia, hana mpango wa kufadhili mambo ya Mungu, mambo ya dini. Ataulizwa siku ya Kiyama jua hilo. Ndugu Muislamu, naam, tamaa ndiyo inapelekea, lakini nafsi haitosheki. Anasema msemaji, an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghinan yutghiha fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan, nafsi siku zote ina hofu kweli kweli kwa fakiri, lakini al-faqru khairun min ghinan yutghiha, ufakiri, umaskini wakati mwingine ni bora kwake kuliko utajiri utakaomfanya kumkufuru Mungu. Fa in abat, ikiwa nafsi itakataa hilo, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, kama atapewa mtu vyote vilivyomo ndani ya ardhi, yeye bado hatosheki. Dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. Ndivyo mwanadamu anavyokuwa, anatamani kisha aongezekewe na utajiri wake na mali yake. Haramu halali, twende tu. Ndugu Muislamu, hivi ndivyo ilivyo. Imamu Shafi'i anasema hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Hiya alqanaa, anasema utajiri jamani ni kukinai, utajiri wa moyo. Fahfadhha, shikamana na kukinai, takun malikan, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatu albadani, hata kama huna chochote unachomiliki isipokuwa una utajiri wa mwili, una afya nzuri. Fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha, watazame waliomiliki nusu ya dunia kwa mali, kwa vitu.
Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, siku anapoondoka duniani anaondoka na nini zaidi ya pamba na zaidi ya kafani yake? Hivi ndivyo anavyotwambia Imamu Shafi'i, na imekuja hadithi ya Mtume inayosema laisa alghina an kathrati alard walakina alghina ghina nafs, utajiri si kumiliki vitu vingi, utajiri ni utajiri wa